Congress has to investigate this. Here's an individual that's been in office for more than 40 years.
Taarifa za mwanzo za kukutwa na nyaraka za siri za Marekani kwenye ofisi ya taasisi binafsi ya Biden inaitwa Penn Biden ziliibuka mwanzoni mwa wiki hii, ambapo nyaraka hizo ziligundulika Novemba 2 mwaka jana.
Here's an individual that sat on 60 Minutes that was so concerned about President Trump.
Hata hivyo, wakati joto la suala hilo likiwa halijatulia, kuna taarifa nyingine za kukutwa na nyaraka nyingine za siri katika moja ya nyumba za Biden Desemba 20 mwaka jana. Kufuatia matukio hayo, mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland ametangaza kuunda timu ya uchunguzi ambayo itaongozwa na afisa wa zamani katika Wizara ya Sheria ya Marekani Robert Hur. Spika mpya wa Bunge la Congress la Marekani Kevin McCarthy amemtuhumu Rais Biden kwa kufanya kosa la makusudi la kuhifadhi nyaraka za siri kwenye ofisi ya nyumba yake binafsi. Kufuatia hali hiyo, anataka bunge la nchi hiyo ndio lichunguze sakata hilo.
But I think Congress has to investigate this.
Nadhani baraza la Congress ndio linapaswa kuchunguza swala hili.
Here's an individual that's been in office for more than 40 years. Here's an individual that sat on 60 Minutes that was so concerned about President Trump's documents locked in behind, and now we find it just as a vice president, keeping it for years out in the open in different locations.
Biden amekuwa kiongozi wa umma kwa zaidi ya miaka 40. Aliwahi hata kumshutumu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwa kuhodhi nyaraka za siri nyumbani kwake.
Kwa upande wake, Biden amethibitisha kukutwa na nyaraka hizo kwenye nyumba yake binafsi na amesema yupo tayari kwa ajili ya uchunguzi.
People know I take classified documents and classified materials seriously.
Watu wanafahamu kuwa sina masihara na suala la nyaraka za siri za serikali.
I also said we're cooperating fully and completely with the Justice Department's review.
Ninaahidi tutashirikiana na Wizara ya Sheria kwenye uchunguzi wa suala hili.
As part of that process, my lawyers reviewed other places where documents
Pia wanasheria wangu wamekuwa wanaangalia katika ofisi sehemu nyingine zenye nyaraka za serikali.
from my time as vice president were stored, and they finished the review last night in file cabinets in my home and my personal library.
Pamoja na uchunguzi huo, pia Biden anakabiliwa na shinikizo la kutoa vielelezo vya orodha ya majina ya wageni waliomtembelea katika kipindi cha nyaraka hizo zikiwa katika nyumba yake binafsi. Abuu Yusuf, Azamnews.